Tukiuzungumzia mziki wa Injili Tanzania, basi kwa vyovyote vile lazima tutamzungumzia pia na Rose Muhando, kwa sababu huyu ndo msanii pekee ambaye amewainspire watu wengi sana na mchango wake ni mkubwa sana kwenye mziki wa Injili, na tunaweza tukasema kwamba Rose Muhando ndo amefanya mziki wa Injili umefika hapo ulipofika, na tumeona mafanikio mengi sana ya waimbaji wa nyimbo za Injili baada tu ya kuanza kuimba nyimbo hizi za kumtukuza Mungu. Na Rose Muhando pia ni msanii ambaye tuliona mafanikio yake pindi alipoanza kuimba mziki huu wa Injili, na mziki wake kiukweli ulipendwa na watu wengi sana, na ukawafanya baadhi ya watu waokoke na ukafanya watu wengi wamjue Mungu kupitia nyimbo za Rose Muhando. Lakini kwa miaka 4 Rose Muhando alipotea, tukawa watu wengi hatujui nini kinasababisha Rose Muhando asisikike, mbona kimya kingi sana. Kumbe kuna majaribu mengi alikuwa anapitia, kuna mateso mbalimbali alikuwa anakutana nayo kipindi chote cha miaka 4. Aliporudi na kuanza kuzungumzia na kutoa ushuhuda kwa yote aliyoyapitia, ni vitu ambavyo viliwagusa watu wengi sana. Kila mtu alisikitishwa na historia ambayo ilikuwa inamuhusu Rose Muhando kipindi chote cha miaka 4, mateso alikuwa anapitia, na hii ilionyesha jinsi gani shetani alivyoweza kumsumbua Rose Muhando na kumweka kifungoni kwa miaka 4 yote. Lakini kwa sasa ukuu wa Mungu umeonekana. Rose Muhando amerudi tena sasa na ameachia wimbo wake mwingine ambao wimbo huu unaonekana kama washtua watu wengi sana, hasa waliokuwa mashabiki wakubwa wa Rose Muhando, hata wale ambao hawakuwa mashabiki wa Rose Muhando kwa sasa wanaonekana kushangazwa na ujio wa Rose Muhando. Kwa sasa toka Rose Muhando aachie wimbo wake una watazamaji zaidi ya 100,000. Hii inaonyesha namna gani una matokeo mazuri sana. Wimbo huu unaitwa Yesu Karibu Kwangu. Ukiitazama kwa makini video hii ya wimbo wa Rose Muhando, unajaribu kupata kitu ambacho kinaleta tafsiri nzuri sana kuhusiana na maisha ya utumwa, maisha ya kifungo aliyoishi Rose Muhando kipindi chote cha miaka 4 na mateso ambayo alikuwa anayapitia. Sasa anajaribu kuonyesha tafsiri ya kumhitaji Yesu akaribie kwenye maisha yake, kumfungua kifungo ama kumtoa kwenye utumwa ambao ameupitia ama anaendelea kuupitia kipindi chote hichi cha zaidi ya miaka 4. Na tafsiri hii inaonekana imewagusa watu wengi sana, kwa sababu si Rose Muhando pekee ambaye yupo kwenye utumwa wa maisha yake ama yupo kwenye kifungo cha shetani. Watu wengi sana tunapitia maisha ya mateso, ya manyanyaso kama ambavyo Rose Muhando anapitia, lakini maisha ya Rose Muhando yamejaribu tu kuwa na ushuhuda, ila wimbo huu unaonekana kuwagusa watu wengi kiukweli. Na hii ukiingia kwenye mitandao inaonyesha asilimia kubwa sana ya watu wakubwa na wadogo wanaonekana kumsapoti sana Rose Muhando kutokana na wimbo wake ambao ameuachia. Na nimetazama pia kwenye akaunti yake leo, Rose Muhando amejaribu kusema kwamba unahisi ni kipande gani ambacho kimekugusa sana kwenye wimbo huu na kinaonyesha ushuhuda gani kwenye maisha yako. Unaweza ukaandika ushuhuda kwenye akaunti yake pale na mkashare pamoja mateso ambayo shetani anazidi kuwatesa binadamu. Nafikiri sasa huu ni wakati mzuri sana kwa wewe ambaye unateseka na vifungo na kuwa mtumwa wa shetani kufunguka na kutoka kwenye utumwa kupitia wimbo wa Rose Muhando, kwa sababu na imani ni wimbo ambao umewafungua watu wengi.